Lakini pia kupitia Mwalimu Nyerere ile maadui aliyokuwa anawapinga wale maadui watatu, na katika asubuhi ya leo watoshe kuzungumza adui mmoja, maradhi, nadhani tumepambana naye vizuri. Ni wazi kabisa kwamba Mwalimu Nyerere anaendelea kuishi kati yetu, lakini sisi tunatakiwa tuishi naye kwa vitendo. Yeye amekwisha tangulia mbele ya haki, sisi tutaendelea kumuishi na kumkumbuka kwa matendo, ambayo matendo hayo ndio yataendelea kuwa kumbukumbu nzuri ya msingi ambao Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ametujengea katika nchi yetu. Na hivyo sisi tu ambao tuko nyuma tukimwangalia yeye kama kigezo chema cha uongozi katika nchi yetu, manake tutafika pazuri, na kwa hakika yeye ataendelea kuwa baba wa taifa letu hili. Niwashukuruni sana wote mlioandaa, lakini pia unaweza kusema watu wote, nataka niwakumbushe tu kwamba hapa wametambuliwa watu wengi, lakini timu ya ofisi ya waziri mkuu haikukumbukwa. Tupo.
Kwa sababu hiyo sisi lazima tukimbie wakati wao wakitembea, na ndio maana leo tukaona tutakimbia. Na kusema kweli, Shirika la Utangazaji Tanzania TBC tumeona mbio hizi zisiwe mwisho kwa hapa Mwanza, na tunazisajili ili tuweze kuwa na mbio za kumbukizi ya Baba wa Taifa kila mwaka. Nitumie fursa hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuwashukuru sana washiriki. Kwanza niwashukuru wote walioshiriki, waliojitokeza kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu kuja kushiriki. Nilipata simu kutoka maeneo ya mbali sana wakisema wanapenda kuja kushiriki. Nawashukuru sana kwa kuja. Lakini tumekuwa na jumla ya washiriki 1450 katika mbio hizi za leo. Walikuwepo waliokimbia kilomita 10 na walikuwepo waliokimbia kilomita 5. Na niwataje kwa uchache tu. Kwanza, washiriki waliotoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, washiriki kutoka uhamiaji, shirikisho la walimu, viongozi wa dini, wananchi wa mkoa wa Mwanza, mtetezi wa mama, Rada Jogging Club, Wasafi, EFM, kata ya Igoma, Lake Victoria Runners, Hekima na Umoja, Zimamoto, Manispaa ya Ilemela, Tanzania Red Cross Society, TGS, Mahakama, Lake Zone, Uhamiaji na wengine. Na nitumie fursa hii pia kuwashukuru wadhamini wetu ambao ni pamoja na TPDC.
Najua kwa mtu ambaye anafanya mazoezi kwanza anakuwa na afya njema, na ukishakuwa na mazoezi kosi na hata utendaji kazi unakuwa ni mzuri, yani unaipa ile nguvu kazi, yani wanakuwa na afya njema muda wote.
Jenga urafiki, udugu, tumeenzi baba wa taifa, lakini pia tumeenzi tunu za taifa, na hii imetuweka pamoja kama Watanzania, na mengi mazuri atayasema Mheshimiwa Waziri. Kwa kweli tunawashukuru sana, kwa kweli hii ni tiba nzuri, na tumejipima leo, tumeingia gereji. Nilikuwa nakimbia na mkurugenzi hapa, tulikuwa mbele sana, lakini tulikuwa mbele, tumejikuta kwamba tumekimbia tukapitiliza kilomita 10 afu tukaanza kurudi 5 za kwetu zile. Sasa tukaja wakati tunarudi 5 tukakuta Mheshimiwa Waziri ndo amekuwa wa kwanza kumaliza kwa viongozi na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hongereni sana, wapigieni makofi.
Na kama mmoja wa wakimbiaji leo nimefanikiwa kukimbia kilomita 5. Hii ni fahari kwangu kwa sababu kwanza nimeimarisha afya yangu, lakini vile vile nimeongeza hamasa kwa watu wengine ili waendelee kuhamasika kushiriki na kufanya mazoezi kwa ajili ya kuleta afya bora. Ukiwa na afya njema, kwanza tunaongeza uwajibikaji kwenye majukumu yako ya kiserikali na majukumu ya kijamii pia. Kwa hiyo afya ni mtaji, tuendelee kushirikiana kufanya mazoezi kila siku, kila saa, kwa faida ya taifa, kwa faida ya taasisi, kwa faida pia ya jamii kwa ujumla.
Nawashukuru wadhamini wote ambao ndugu Rioba amewataja ambao wameshirikiana nasi katika kuandaa marathon hii. Lakini pia tunawashukuru sana wizara kwa kuendelea kutuamini kuwa wenyeji wa shughuli hii. Kwa hiyo baada ya maelezo yangu hayo, Leo hakuna maneno mengi hapa, hakuna hotuba.
Ndio wadhamini wetu wakuu katika tukio hili, lakini pia tunao Bika ambao wametudhamini pia kwa kuweka matangazo ya mbio zetu kwenye kurasa zao, lakini pia tunao Jambo Products ambao ni maarufu sana huku kanda ya Ziwa. Tunakuwa hapa na mambo yetu yanakuwa safi, tunapendeza, tunafanikisha mbio zetu kwa afya, na huduma zote muhimu ambazo mnaziona zinaendelea kutolewa hapa. Hao ndio ambao wamesababisha. Tutaendelea kuwatambua, lakini tunatambua pia uwepo wa makundi yote muhimu vikiwemo vikundi vya jogging, nitavitaja muda si mrefu.